Mambo ambayo ameyafanya Tunduru ndio ambayo yamefanya akamatwe Lindi. Swala la ndugu Zitto kukamatwa na polisi na kuachiwa inaelezwaje, linaendeleaje? In fact, sisi tuna suspect kwamba zoezi lilikuwa ni la utekaji kuliko ukamataji, isipokuwa ni kwa sababu ya namna tulivyolitreat, baadaye likageuka kuwa ni zoezi la ukamatwaji, kwa sababu ndugu Zitto amefanya mkutano wake Tunduru, sababu hoja anaelezwa kwamba mkutano huu ni Tunduru. Mambo ambayo ameyafanya Tunduru ndio ambayo yamefanya akamatwe Lindi. Hakukamatwa akiwa Tunduru. Alipotoka Tunduru amekwenda Tandahimba, na mikutano yote inalindwa na polisi. Hakukamatwa Tandahimba. Ametoka Tandahimba amekwenda Mtwara mjini, hakukamatwa Mtwara mjini. Amekuja Lindi, amekuwepo pale kuanzia asubuhi, amefanya mkutano, alafu saa 6 usiku ndio anaviziwa hotelini, wanakuja watu wanasema wanataka wamhoji. Ilibidi viongozi wote ambao wameambatana na ndugu Zitto waje kwenye hoteli aliyofikia, ndio tukubali ule mlango wa hoteli ufunguliwe, Zitto aweze kutoka. Na baada ya hapo wakafanya mahojiano na kumwachia, na hawana kesi. Yaani wamekwenda kumhoji na wanamhoji mambo ya Tunduru. Yaani amekamatwa Lindi, unamhoji ya Tunduru, ulitoa kauli kali sana and so forth, for what? Sisi tunaamini kwamba ilikuwa ni jaribio la kitisho, na ukisikia alichokisema Muliro juu ya kuhoji namna gani watu watalinda kura, nadhani ilikuwa ni jaribio la kutishia, kutaka wananchi wasihamasike juu ya swala la ulinzi wa kura kuliko zoezi la ukamataji wa kawaida, kwa sababu kutokea hapo ndugu Zitto hakuhojiwa, hakuitwa tena, hakupelekwa mahakamani na wala hakutoka kwa dhamana. Kwa ni mambo ambayo tunaamini ni mwendelezo wa jaribio la kulitumia jeshi la polisi kutisha viongozi wa kisiasa. Kwa wakulima wa Rungwe, licha ya mazao ya kahawa na chai kuongezeka bei katika soko la dunia, wamejikuta hawanufaiki na mazao yao. Wakati wakulima wa chai Tanzania wanapata 10% ya bei ya soko la dunia, wakulima wenzao wa chai nchini Kenya wao wanapata 60% ya bei ya chai kwenye soko la dunia. Pamoja na hayo, wakulima hao wa zao la chai wanaeleza kwamba serikali imewakataza kuvuna chai na hivyo wanalazimika kuzikata na kuziacha kuozea mashambani, huku mauzo ya nje kwa zao hilo yakiporomoka kutoka tani 37,000 mwaka 2019 mpaka tani 15,000 mwaka 2024. Zao hilo ndio pekee linalotegemewa au linaloweza kuwatajirisha watu wa Rungwe na mkoa wa Mbeya kwa kuwa ni zao la muda wote lisilokuwa na msimu. Imekuwa ni huzuni kubwa kwa watu, kwa wakulima na watu wa Rungwe na pengine nchini kote kwa kufukarishwa kutokana na uongozi dhaifu wa Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo itahakikisha serikali inashiriki kikamilifu katika kuinua na kuiendeleza sekta ya kilimo. Tutahakikisha kilimo kinatengenezewa angalau 10% ya bajeti ili kuhakikisha tunaweka mfumo wa kudhibiti anguko la bei ya mazao. Sasa hivi nimesema bajeti ambayo inatengwa ni chini ya 3%, na nimesikia ndugu Wasira anasema Rais Samia ameipandisha bajeti ya kilimo kutoka bilioni 200 300 mpaka trilioni 1.2. Lakini ukweli hizi ni namba in West Zone, it's a story in a grave. Yaani wakulima wamewekwa kwenye wakati mgumu. CCM inaelezea nani aliwakandamiza zaidi miongoni mwao, watu ambao wanachangia 26% ya pato la taifa, raia ambao ndio 70% ya Watanzania wote. Mpango wao wa maendeleo una reflect kwa chini ya 3% kwenye bajeti ya serikali. Alafu serikali inasema hata hivyo imewahurumia wakulima. Wakulima ambao unawakuta korosho wamezalisha tani zaidi ya 520,000. Tozo za serikali kwa maana ya tozo za kwenye korosho ni karibu bilioni 5. Export levy peke yake ni karibu bilioni 300.
kwenye korosho. Lakini kaangalie hali ya maisha ya hawa wakulima wa korosho. Bajeti za halmashauri korosho ina karibu 80% ya korosho inatoka Lindi na Mtwara. Kwa hiyo karibu bilioni 400 hizi zimetoka mkoa wa Lindi na Mtwara. Ukiangalia bajeti za kuendesha halmashauri zote za mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara ni chini ya bilioni 300. Lakini pesa ambazo za korosho zilizoachwa kwenye ile bajeti kwenye mikoa yote miwili haifiki bilioni 30. Kwa hiyo ni fedha ambazo zinatoka kwa wakulima zinaingia mikononi mwa serikali. Mipango ya serikali kuwaendeleza wakulima ndio hiyo inayoreflect kwa asilimia chini ya 3 kwenye mpango wa maendeleo ya nchi, kwa maana ya bajeti ambayo inaendesha serikali. ACT Wazalendo inaona kuwa huwezi kuwaendeleza wakulima wakati bajeti ya serikali haijaweza angalau kuelekezwa kwa wakulima kwa 10% ili kukifanya kilimo kipige hatua kuwanusuru wakulima na anguko la bei na kuwa na mipango madhubuti ambayo inafungamanisha shughuli za kilimo na viwanda. Huwezi kuwa na mpango mzuri wa kuendeleza pamba wakati wewe unayepanga ndio unaua viwanda vya kutengeneza nguo. Huwezi kuwa na mpango mzuri wa kuendeleza mifugo wakati wewe ambaye unasema una huo mpango unageuza kiwanda cha kusindika nyama Tanganyika Packers kuwa ni kiwanda cha kuwaombea watu wapate kazi ambao hawana kiwanda, unampa Mwamposa afanye hiyo kazi. Huwezi kuua viwanda vya korosho halafu ukasema una mpango wa kuwaendeleza wakulima wa korosho. ACT Wazalendo natizama kwamba mipango yote ya kilimo inayotangazwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni ulaghai na inapaswa kuondoshwa ili kuwa na mipango madhubuti zaidi na kuifanya bajeti ya serikali ireflect kweli, angalau iwaguse 70% ya Watanzania ili kuweza kuwatoa kwenye lindi la umaskini. Eneo la tano ni ardhi. ACT Wazalendo tunarejea maneno ya wazee wetu waliosisitiza kwamba ardhi ni uhai. Isivyo bahati, CCM hawaoni mantiki na hawaamini katika kauli hii kwamba ardhi ni uhai wa nchi yetu. CCM wamejielekeza katika shughuli ya uporaji wa ardhi na kuifanya ardhi, hususan ardhi ya makazi na uzalishaji, kilimo na ufugaji, na kuifanya ardhi hiyo kuwa ni ardhi ya hifadhi. Wakati mwaka 1961 tukipata uhuru, angalau tukiwa watu milioni 9, eneo la hifadhi lilikuwa 12% ya ardhi yetu yote ya Tanzania. Leo idadi yetu inakaribia watu milioni 70. Serikali ya CCM inaongeza eneo la uhifadhi kutoka 12% mpaka 50% ya nchi yetu. Yaani idadi ya watu inakuwa, serikali inaongeza idadi ya eneo la uhifadhi. Matokeo yake nini? Zaidi ya vijiji 900,000 vina migogoro ya ardhi kati ya serikali kwa maana ya hifadhi pamoja na wanavijiji. Zaidi ya hekta 100,000 za kulima mpunga kwenye mabonde ya Ihefu, kule Mbarali, Mbeya, watu wameondolewa kwenye shughuli za kilimo, yamegeuzwa kuwa ni maeneo ya hifadhi. Lakini wanyama pori, kwa sababu eneo sasa la uhifadhi ni karibu 50% ya nchi, wanahama kutoka kwenye mapori wanakwenda kwenye vijiji na kuua watu, na serikali haijali. Hali hii ni hatarishi, na hali hii ndiyo chanzo kikubwa cha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Wakulima na wafugaji ndio raia masikini sana kwenye nchi yetu, lakini pia ndio wanaouana wao kwa wao. Tumeshuhudia kushamiri kwa migogoro hii nchini kote. Wakulima wanalia, wafugaji wanalia, wanageuzwa kutazamana kama maadui, wakati adui yao ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeshindwa kuweka mipango bora ya matumizi ya ardhi, kusatisfy mahitaji yetu ya shughuli za ufugaji na mahitaji yetu ya shughuli za kilimo. Pamoja na migogoro kati ya wakulima au kati ya makundi haya muhimu katika jamii yetu, wananchi wanaendelea kufanywa watwana na kuishi kama wakimbizi kwenye ardhi yao, ambapo kila kukicha wanakuwa wahanga wa ukatili na uonevu wa watumishi wa hifadhi Ambao hutanua maeneo ya mipaka kati ya vijiji na maeneo ya hifadhi. Kutokana na utanuzi huu pia wa maeneo ya hifadhi kunapelekea kushamiri kwa uvamizi wa wanyamapori waharibifu hususan tembo. ACT Wazalendo tumeeleza kwamba tutashughulikia au tutashughulika na mzizi wa migogoro ya hifadhi, ambayo moja ni kufanya uhakiki wa mipaka nchi nzima ya maeneo yetu ya uhifadhi. Lakini pili, kupunguza eneo la hifadhi na kisha kuweka mpango bora wa matumizi ya ardhi kote nchini. Pamoja na haya, tunasisitiza kwamba njia pekee ya kushughulikia na uvamizi wa tembo na wanyamapori waharibifu ni kuwavuna, na chama chetu kitalisimamia zoezi hili kama linavyoruhusiwa na sheria za nchi. Leo wanyama wamesambaa mitaani, wanaua watu, na serikali inalinda wanyama kwa gharama ya maisha ya raia wake.